Nikamsikia kijana mmoja wa Makambaku analalamika kwenye simu, ni kama anampigia jamaa yake wa karibu sana, anamwambia nyonda imeniachia nyonde nyonde, maana kwamba hisia zile za upendo juu ya mtu fulani zimemwachia nyonde nyonde, ni udhaifu. Anasema awali pendo lilianza dhaifu tu, lakini namna siku zilivyoendelea likageuka likawa pendo la maki, wala si pendo la hatihati. Likawa ni pendo lenye uketo, yani uketo ni kina, maki ni upana. Kwa hiyo lilikuwa ni pendo lenye upana na kina. Sasa na ubaya, yeye alinieleza kwamba angekuwa nami halinda ya halinda, yani milele ya milele. Sasa ameniacha. Vipi kuhusiana na ule ukuruba na usuhuba tulioujenga kwa miaka na mikaka? Unajua ukuruba ni ukaribu na usuhuba ni urafiki. Anasema tulipokutana tulianza kuujenga huo ukuruba, yani ukaribu na usuhuba. Ndio sasa pendo likageuka likawa pendo la maki, likawa pendo la hatihati. Sasa ameniacha solemba, usingizi wa paa namna hii, kila nikitaka kulala siwezi, hali yangu taabani. Analalamika kijana wa Makambaku. Kijana wa Makambaku lo, anasema ubaya alinieleza kwamba lile angekuwa pamoja nami halinda ya halinda, yani milele ya milele, lakini ameniacha Mazingira Mwanambiji. Mazingira Mwanambiji ni mazingira njia panda. Na anasema nikieka ugali haukai, nikitia wali haukai, nimekuwa goigoi, ninashindia maziwa. Rafiki yake anamwambia pole, ama kwa hakika nyonda imekupa nyonde nyonde. Kwa nini sasa umevama na kuzama namna hiyo? Yaani kuzama ni kuzama, kuvama ni kuzama kweli kweli. Anamwambia kwa nini umezama namna hiyo bwana? Ungeweka mguu mmoja, mguu mmoja ukaweka nje. Sasa wewe, anasema wacha kueleza hivyo bwana, nimechomwa kigumba. Unajua kigumba ni kile kichwa cha mshale. Anasema moyo wangu maumivu kama nimetiwa kigumba, yani nimechomwa moyo, maumivu nayopata hayaelezeki. Sasa mimi nikawa napita pale pembeni, nikamwacha kijana wa Makambaku anaendelea kulalamika. Sijui hatma ilikuwa ni nini. Wabadu wakatabahu fakira na yuka huku nikiweseka kwendo wazimu. Naam.